Jana na washikaji zetu wawili watatu, vijana wa hapa na pale, ili kujua nini kitachoenda kufanyika pale kuanzia tarehe 3 mwezi mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 bwana. Hem, tunataka tujue. Karibu Maachilio Mtaani. Halo. Sasa hizi mwanangu. Kama kawaida. Da, nakubali mwanangu.
Ah.
Mwanetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Machozi.
Da. Tuna bahati nzuri sana ya kukutana na Hussein Machozi mwanangu leo. Unamjua Hussein Machozi wa Mbagala? Tupo naye hapa. Oya, ni aje lakini?
La kama kawaida.
Au sio? Mimi natamani bwana, hem niambie mwanangu, harakati unazionaje lakini?
Harakati kwa maisha yetu kama kitenesi kinavyodunda.
Au sio? Mwanangu nakubali. Yaani uko sahihi sana.
Ah, leo kwako leo kesho.
Au sio bwana? Kweli mwanangu. Hem niambie mwanangu, mimi natamani watu wa duniani waelewe mwanangu, wewe unafanya nini? Upo hapa unafanya kitu gani na nini na nini ili tuweze kuelewa mwanangu.
Mimi kazi yangu mimi kama kwa lift yani kubeba mizigo mpeleke kule mpeleke kule.
Wanetwe. Watu wengi sana inabidi wawepo ile eneo letu lile. Hii maachilio bwana.
Bwana maelezo kamili ndugu yangu.
Hem niambie mwanangu, unajua nini? Sisi tunashukuru bwana umetukaribisha kwenye biashara yako na nini, lakini mimi natamani sana uweze kuelewa bwana, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8, au sio bwana?
Ndio kalewa kanywa. Mwana maelezo
Bwana pale kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili pale. Mwanangu mimi nimeona. Au sio? Mimi mpaka nimekusogelea nini nimeona.
kaizao.
Haya mazingira wewe mwenyewe si umesema mwanangu yalivyokuwa magumu.
Nataka niojiwe hapo.
Ah, lenyewe unavyoiona
Eli sijamuona leo.
Au sio bwana?
babangu.
Pale bwana kuna maombi, kuna nini, kuna neno la Mungu kulisikiliza. Mimi natamani na wewe ungekuwepo. Hatuwezi tukajua tunatokaje mzee.
Wewe sogea.
Si unajua si vijana?
Kaa pembeni na kamera.
Au sio mwanangu?
Ndio.
Hem niambie mwanangu, wewe unatamani nini kwa mfano sasa imetokea hiyo tarehe 3 umetua pap, nini utatamani ukiona?
Sogea bwana hapo.
Ah, mimi natamani kusema kweli kwa haraka haraka.
Ndio.
Haya, mwanangu ajitahidi kusoma, nihangaike asome na maokwe kombolela ambao kama awe Masamia na mama mmoja huyu.
Au sio?
Ah.
Mimi nakubali. Anatamani mwanae wa kwanza akaweze kuwa Mama Samia namba 1, au sio? Ila anadai kwamba maisha ni magumu. Ila tunawakaribisha pale kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 pale katika viwanja vya Zakhem Mbagala. Kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili ambao utaenda kufanyika, umeandaliwa na kanisa la Efata, Efata Mbagala. Na katika Efata hiyo hiyo tunaongelea matawi yote ya duniani katika kanisa la Efata. Tunawakaribisha mtaani Maachilio TV Online.
Nikiwa nyumbani, nikiwa kazini, neno lako Baba ni taa ya miguu yangu Baba.
Halo, dua mwanangu, au sio? Pamoja sana. Oya, ni aje?
Bado na huyo hapo mmoja
Vipi baba?
Oya, kama kawaida.
sana kama kawaida sana.
Shwari mwanangu. Da.
Kwaje mjomba?
Oya, mimi naitwa Placid mwanangu. Hao wengi wao asilimia kubwa wanapenda kuniita P Mnyama. Au sio? Wewe unaitwa nani mwanangu?
Mimi hapa naitwa Salmu Hassani Mwame.
Da, mwanangu tuko na Salumu hapo, au sio? Wewe mwanetu unaitwa nani?
Mimi naitwa Asumani Hamisi.
Oya, wanetu tuko na Asmani Hamisi. Sijajua mwanangu hapa anaitwa nani? Yani kavimba nini? Simuelewi ujue. Hem niambie mwanangu unaitwa nani kwanza?
Naitwa Mr. Ambrose Kapalala.
Oya, umesikia hiyo? Mimi sijaisikia, ila mimi natamani sana sana kuna kitu kimoja mimi natamani wanangu mjue, au sio?
Bado
Kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 pale viwanja vya Zakhem Mbagala tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili wanangu. Ila mimi natamani sana nyinyi vijana tuwepo, tujae nini, hatuwezi tukajua bwana Mungu katuandalia nini pale, si unajua? Au sio? Mimi napenda bora tuwepo, tusikilize, tujue nini ambacho wanachokifanya na nini. Si unajua mambo ya Mungu tena. Hatuwezi tukajua bwana nini kimepangwa, ila mimi natamani kujua bwana. Mimi natamani mwanangu waombea chochote kile wa Tanzania na nini, watu wote wanaokutazama wajue nini mwanangu maisha ya mtaani hapa na nini yanavyoendelea, ili tujue hiyo tarehe 3 mpaka tarehe 6 nini tutakipokea, au sio?
Sema hapo nyani cha msingi kwamba vipi kwamba hapo viwanja vya Zakhem kwamba kama kuna tamasha hilo kutokana na hapo nyewe kumjua Mwenyezi Mungu, utabidi vijana kwa wazee na watoto tujitokeze tujue kwamba kuna Mungu, maisha yenyewe shakuwa naenda ukingoni, na maana yake pale yani utapomuomba Mungu kidogo, yani kuna mahitaji mengine ya mwenyewe anakusikia naamini yani.
Nikiwa nyumbani, nikiwa kazini, neno lako
Kwa hiyo yani manangu ile yani manake mtokopote na hata si wenyewe manake tuliosikia ile tajaribu kuelekeza ndugu zetu bwana kuna neno la Mungu hapo, neno la Mungu, Mungu ni ule ule, japo utasikia bwana kuna Yesu sijui kuna mtume, lakini Mungu ni ule Mungu mmoja. Hata kama tupoenda kama hapo manake ile yani unaenda kwa neno la Mungu. Kwa hiyo hapo tutawaeleza ndugu zetu na sisi tukiwemo maeneo haya.
Oya mwanangu, dua sana, tuko pamoja mwanangu.
Ile ile
Mimi natamani nawe waambie kitu chochote kile ambacho unakitamani watu wa maachilio, maana huu ni mwaka wetu wa maachilio, ujue vijana tunapigika, au sio?
Ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi kabisa kabisa yani.
Vijana tunanyoka. Mwanangu, hebu mpange kwanza, hebu mwambie kwanza,
Yani mimi ninavyokuambia kwanza wote, unajua yote ni maisha, na hapo maisha yenyewe bila dua yani haipendezi, yani haifiki.
au sio? Pendezi, au sio?
Ndio maana yani kama pale Zakhem kuna ule mkutano wetu, watu wajitokeze kwa wingi, wasikie tu neno la Mungu, kwa maana kukaa kaa mtaani sio tabia nzuri, unajua.
Kweli mwanangu, kweli. Au sio mwanangu?
Badili bora hata vizuri unaenda hata unamsikiliza hata neno la Mungu kidogo, ndio unaingia hata mtaani.
Ndio.
Unajua sio vizuri bila kuwa unahudhuria hata mambo ya dini na hata kusalisali, unajua sio poa. Mimi ninachoambia tu Watanzania wenzangu, wakubwa wenzangu, wadogo wenzangu, waje tuende wajitokeze kwa wingi, wasikilize neno la Mungu vizuri. Haijalishi tu hata nje tu hapa ya Dar es Salaam, sio Mbagala tu. Hata ambaye upo wapi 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 aje tu ajitokeze. Mimi ndio hivyo nimemaliza.
Oya mwanangu, dua sana, pamoja sana. Tarehe 3 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8 mimi naamini utakuwepo mwanangu.
Mimi nitakuwepo tu, haijalishi Muislamu wala Mkristo, sijui mpagani, sijui nani, yeye aje tu.
Au sio mwanangu? Baridi.